Kwa wakati huu vimeletwa kwa mwamvuli wa majimbo. Sio kwamba serikali ilikuwa haigawi au haileti, lakini sasa safari hii ni hususan kwa waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo vimekuja kwa mwamvuli wa majimbo yetu 9 katika mkoa wa Ruvuma. Na niseme kwamba hii ni katika nia ya serikali ya kutambua umuhimu wa afya kwa wananchi wake. Tunafahamu kwamba bila afya wananchi hawa hawataweza kushiriki katika shughuli za maendeleo. Kwa hiyo vifaa tiba ni sehemu ya kuhakikisha kwamba afya za wananchi zinaimarika na wanashiriki katika shughuli za maendeleo. Lakini pia sambamba na hilo, serikali inatambua kwamba inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 20 mpaka 2025, na katika ibara ile ya 81 imezungumza kabisa kwamba serikali itaboresha huduma za afya, itasimamia, yani Chama cha Mapinduzi kitasimamia serikali kuboresha huduma za afya ikiwemo upatikanaji wa vifaa tiba ambavyo ndio hivi sasa ambavyo mgeni rasmi tunaviona vimeletwa. Lakini naomba pia utambue kwamba kama nilivyosema pale mwanzo.
Mawili ya Tunduru Kusini na Kaskazini yanapokea vifaa kutoka MSD kanda ya Mtwara. Hao wenzetu hawako huku tuliko Iringa, ndio maana tuwaoni wabunge wawili hapa au mkuu wa wilaya na wengine. Kwa hiyo kwa mantiki ya muda nikukaribishe sasa utufanyie mambo mawili tu, uweze kugawa vifaa hivi, lakini baadaye.
Endeleza huu ni awamu ya kwanza, na katika awamu ya kwanza leo tumepokea vifaa ambavyo vitakwenda kuhudumu katika vituo 18 kwenye majimbo yetu 7. Mkoa unayo jumla ya majimbo 9, lakini leo vifaa tulivyopokea ni kwa ajili ya majimbo 7, ambayo majimbo 7 haya ni yale ambayo yanahudumiwa na MSD kanda ya Iringa, isipokuwa tu jimbo la Tunduru Kaskazini na Tunduru Kusini ambalo yenyewe yanahudumiwa na kanda ya Mtwara. Kwa na kwenyewe nao vifaa vyao tutakwenda kuvikabidhi. Lakini kama tulivyoona, tumepokea vitanda vile vya kutumiwa na wagonjwa hospitalini, tumepokea vitanda 270, lakini tunavyo vitanda kwa ajili ya kina mama kujifungulia zaidi ya vitanda 180, lakini tunayo mashuka zaidi ya 1000 ambayo jumla yake ni 1080, na vifaa vyote hivi vimeletwa pamoja na magodoro yake. Lengo ni kuboresha hali ya utoaji wa tiba katika vituo vyetu, na sisi wote ni mashahidi. Serikali ya awamu ya 6 chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejenga vituo vingi sana ambavyo vituo vile vinahitaji sasa vifaa. Kwa hiyo awamu iliyopo sasa hivi ni kwa ajili ya kutoa vifaa. Rai yangu kwa madaktari na wauguzi, tutumie vifaa hivi, tuvilinde, lakini tuvihifadhi. Na tumeleta mpaka na mashuka. Itakuwa nayo ni aibu kila kitanda kilichokuja, aidha kile cha wagonjwa mahospitalini au vile vya madaktari kufanyia uchunguzi kwa ajili ya wagonjwa, lakini vya kujifungulia, kila kitanda kina mashuka yake. Sasa itakuwa ni aibu tena tukija mahospitalini tunakuta mgonjwa amelala, mwingine ametandika kitenge, mwingine ametandika shuka ile ya kupamba, wakati serikali imeleta kila kitu. Sasa vile vya kujifungulia visiwe tena vya kwenda kuwasimanga wala akina mama. Mheshimiwa Rais ameleta vifaa hivi ili Watanzania wake wanapokwenda kujifungua wala akina mama wajifungue wakiwa na maneno mazuri na vitanda vizuri na mashuka yapo. Usivitumie tena kwenda kuwatukania, uliposhika mimba mimi nilikuwepo, sasa unatupigia kelele ya nini? Hapana, wapeni maneno ya faraja, lakini tuvitunze. Lakini sisi kama serikali ya mkoa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais hasa kwa kuleta vifaa hivi kupitia MSD. Na sio kwamba vifaa vilikuwa vipo. Vifaa kila mwezi tulikuwa tunapata vifaa tiba, lakini na vitendanishi, Lakini safari hii sasa vifaa hivi vimekuja kwa sababu zile hospitali zetu zimejengwa kwa majimbo. Sasa vifaa hivi vinakwenda kwenye zile hospitali kuhakikisha kila jimbo la uchaguzi kati ya yale majimbo 410 na 214 ya Tanzania nzima, na sisi majimbo yetu 9 ya mkoa wa Ruvuma yanapata vifaa hivi rahisi. Lakini si sio vifaa hivi, mwezi miwili mitatu iliyopita tumeanza kupokea vifaa vya ambulance kwa ajili ya kuharakisha matibabu kwa wale wagonjwa wanaohitaji kuwaishwa kukimbizwa hospitali. Niwashukuruni sana sana sana, na nitoe sifa kubwa sana kwa wizara, lakini na kwa Mheshimiwa Rais kwa kutuletea vifaa hivi. Na kama tulivyosikia, hii ni mara ya kwanza tu tunapokea magari haya, yatakuja mengi zaidi na zaidi, lakini tuwashukuru sana MSD kwa sababu kuvisafirisha kufika hapa na kwenyewe ilikuwa ni swala lingine. Natoe shukurani sana kwa madereva kwa sababu